Jumatatu Machi 6, 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka AyoTV na millardayo.com. Mimi naitwa David King. Tuzipitie taarifa zote ambazo zimepewa headlines kwenye magazeti ya leo kuanzia hard news, michezo pamoja na udaku. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe kwenye ukurasa mbele leo hii, taarifa ambayo imepewa uzito zaidi, Makonda amwaga machozi kanisani, ni katika ibada ya maombezi ya vyeti na mikataba ya ajira kwa waumini. Taarifa ipo katika ukurasa wa pili, tutaipitia kiundani zaidi. Bingo milioni 1 ukihitajia serikali wauza viroba, maafisa TAKUKURU kutokuwa walivyo, walimu kupiga kambi kwa wabunge, ajira 130,000 zaja nchini. Lakini pia kuelekea bajeti ya pili ya Magufuli, ajira na serikali kuhamia UDOM kumtega Ndalichako, Magufuli apeleka Neema Dangote. Taarifa ipo katika ukurasa wa tatu. Tukipitia taarifa ambayo imepewa uzito kwenye ukurasa wa mbele gazeti Nipashe ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda jana alimwaga machozi mbele ya waumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Kimara wakati wa ibada ya Jumapili. Mkuu huyo wa mkoa ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu waliohudhuria ibada hiyo siku hiyo alijikuta akibubujikwa na machozi baada ya kupewa nafasi ya kuwasalimia waumini wa kanisa hilo. Kabla ya kuanza kulia, Makonda alikuwa ametumia muda wake wa madhabahuni kueleza nia yake ya kuendelea na mapambano ya dawa za kulevya. Misa ya jana katika usharika wa Kimara ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kuombea vyeti vya kuzaliwa vya masomo na mikataba ya ajira kwa Wakristo wa eneo hilo. Wakati akitoa salamu hizo, Makonda alisema nchi kupitia Dar es Salaam imekuwa ndo lango la kuingiza dawa za kulevya, hivyo hataweza kukaa kimya na kushuhudia watoto na taifa likiangamia. Alisema Dar es Salaam ndo lango kubwa pia la uchumi wa nchi kwa kuchangia asilimia 17 katika pato la taifa, huku asilimia 80 ya mapato yanayokusanywa na TRA yanatoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Taarifa ipo katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe, unaweza kuendelea kuisoma. Lakini pia ukurasa wa pili gazeti Nipashe linaandika ajira serikali kuhamia UDOM, mtego kwa waziri Ndalichako. Katika uchambuzi huu Ijumaa iliyopita ilielezwa jinsi waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene na msaidizi wake Selemani Jafo walivyokabiliwa na mtihani mgumu kutekeleza bajeti ya wizara yao kwa mwaka huu wa fedha kutokana na mwenendo usioridhisha kukamilisha yaliyoidhinishwa na Bunge. Zikiwa zimebaki siku 116 kabla ya kufikia ukomo wa mwaka wa fedha 2016 2017 na siku 29 kabla ya kuanza kwa bunge la bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Leo katika mwendelezo wa uchambuzi huu tunaiangalia pia Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi inayoongozwa na Waziri Joyce Ndalichako akisaidiwa na Mhandisi Stella Manyanya. Kwenye uongozi wao wizarani hapo, Profesa Ndalichako na Mhandisi Manyanya wamefanya vizuri katika kushughulikia dosari zilizokuwamo katika udahili wa wanafunzi wa elimu ya juu, uhakiki wa vyeti vya watumishi wa umma, uboreshaji wa sheria za bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu HESLB, lakini pia uhakiki wa wanafunzi hewa na kudhibiti shule binafsi kuchuja wanafunzi. Hata hivyo, ugumu huo unaanza kumkabili Profesa Ndalichako na msaidizi wake Mhandisi Manyanya katika utekelezaji wa bajeti hiyo kwa mwaka wa fedha ni kutoa ajira kwa walimu na kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji. Lakini pia kuna swala la kukwepa kushukiwa. Ili kukwepa kushukiwa na wabunge wakati wa vikao vya bunge la bajeti ya pili ya serikali chini ya Rais John Magufuli vitakavyoanza Aprili 4 mwaka litakaloanza Aprili 4, mawaziri hao pia wanapaswa kuanza kuandaa maelezo ya kina kuhusiana na kitendo cha wizara sita kuweka ofisi kwenye chuo kikuu cha UDOM, ikiwa imebakia pia takriban miezi 4 mwaka wa bajeti umalizike. Taarifa hii unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti Nipashe la leo. Ukurasa wa tatu gazeti Nipashe, Magufuli apeleka Neema Dangote. Rais Magufuli ametoa siku 7 kuanzia jana kwa Wizara ya Nishati na Madini imege mgodi wa makaa ya mawe katika eneo la Ngaka wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma na kuipa kampuni ya Dangote. Taarifa ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu jana ilisema litakabidhiwa kwa kampuni hiyo ili ichimbe yenyewe makaa mawe na kwa ajili ya kiwanda chake cha saruji kilichopo mkoani Mtwara. Ilisema Rais Magufuli alitoa agizo hilo wakati wa uzinduzi wa maroli 580 ya Dangote kwa ajili ya usafirishaji wa saruji yake nchi nzima. Wakati Rais Magufuli akitoa agizo hilo, waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo na mmiliki wa kiwanda Alhaji Dangote walikuwapo, na taarifa ilisema mbali na kuagiza kampuni ya Dangote ipatie eneo la kuchimba makaa ya mawe, Rais Magufuli pia aliitaka Wizara ya Nishati na Madini kuhakikisha inafikisha gesi katika kiwanda hicho haraka iwezekanavyo. Lengo la kutaka gesi ifikishwe kiwandani hapo mapema iwezekanavyo, ilisema taarifa hiyo, ni ili kuondoa vikwazo Vya uhaba wa makaa ya mawe. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti la Nipashe. Ukurasa wa tatu tukibakia kwenye gazeti Nipashe, bingo milioni 1 ukihitajia serikali wauza viroba. Serikali imesema itatoa zawadi ya shilingi 500,000 kwa mtu atakayetoa taarifa zitakazowezesha kukamatwa na kushtakiwa kwa mtu yeyote mwenye ghala au aliyehifadhi shehena ya pombe za viroba. Lakini pia atakayetoa taarifa itakazowezesha kukamatwa na kushtakiwa kwa mtu yeyote mwenye kiwanda au mtambo wa kuzalisha pombe za viroba ambayo haitambuliki na serikali itampa zawadi ya shilingi milioni 1. Taarifa iliyotolewa jana na ofisi ya makamu wa rais mazingira ilieleza kwamba kwa mtu yeyote atakayetoa taarifa ya kuwezesha kukamatwa kwa mtu au watu walioingiza nchini pombe hiyo kutoka nje ya nchi atazawadiwa shilingi 500,000. Taarifa hii unaweza kuendelea kuisoma pia katika gazeti Nipashe. Maafisa TAKUKURU kutokuwa walivyo. Taarifa inahusu wapelelezi na waendesha mashtaka 15 wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wamemaliza mafunzo ya siku 5 ya kuendesha kesi za adui huyo wa haki ambayo inaaminika yamewabadili na kuwa watendaji bora zaidi yaliyofadhiliwa na ubalozi wa Marekani nchini. Taarifa ya ubalozi wa Marekani ya mwishoni mwa wiki ilisema mbali na watumishi hao wa TAKUKURU, mafunzo hayo yalihusisha pia waendesha mashtaka 12 kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Mafunzo hayo yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, taarifa ya ubalozi wa Marekani pia ilisema yaliandaliwa na ofisi yake inayoshughulikia mafunzo, msaada na maendeleo katika masuala ya uendeshaji wa kesi OPDAT. Ubalozi wa Marekani ulisema kupitia mihadhara shirikishi, maelezo kwa vitendo na ushiriki kamilifu wa washiriki hao, mafunzo yalifikia malengo makuu mawili. Taarifa iliyataja malengo hayo kuwa ni kuimarisha ushirikiano wa kiutendaji kati ya wapelelezi na waendesha mashtaka na kujenga uwezo wa kitaalamu wa TAKUKURU katika kuchunguza na kuendesha mashtaka ili kuhakikisha kwamba mashtaka yanaendeshwa kwa weledi, ufanisi na haki. Ukurasa wa 4 gazeti Nipashe, Magufuli yapige chini fidia kwa watu 34. Taarifa hii inatoka Lindi kule. Rais John Magufuli amezuia kulipwa fidia ya nyumba za watu 34 waliojenga eneo lililotengwa kwa ujenzi wa kituo cha magari katika kijiji cha Nangurukuru wilaya ya Kilwa mkoani Lindi. Badala yake Rais Magufuli ameagiza zilipwe fidia kaya nne tu ambazo zilikuwapo katika mpango wa ujenzi wa kituo hicho. Alitoa agizo hilo alipokuwa akizungumza na baadhi ya wananchi wa wilaya hiyo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini hapo mwishoni mwa wiki. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hii katika gazeti la Nipashe. Nikikamata gazeti Mtanzania kurasa wa mbele limeandika Gwajima azindua operesheni mpya, Makonda angua kilio kanisani, hapa kutorudi nyuma, Lema sina wadui wala kinyongo na mtu, JPM agiza serikali taasisi kuitumia NMB, Wema adai kutishwa kupotezwa. Taarifa hiyo katika kurasa wa tatu gazeti Mtanzania. Nikipitia kiundani gazeti hili katika taarifa ambayo imepewa uzito ni kuhusiana na Gwajima kuanzisha operesheni mpya. Askofu mkuu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, Askofu mkuu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima amezindua operesheni mpya aliyoipa jina la operesheni sijaelewa hapa ameandika nini. Askofu mkuu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Dr. Josephat Gwajima amezindua operesheni mpya huku akimtaka mtu anaitwa Daudi Bashite ajitokeze hadharani kuthibitisha uhalali wa vyeti vyake. Hivi karibuni Askofu Gwajima alihubiri kanisani kwake na kusema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anatumia vyeti vya mtu anaitwa Paul Christian wakati jina lake halisi ni Daudi Albert Bashite. Akizungumza wakati wa ibada kanisani hapo Ubungo jijini Dar es Salaam, Askofu Gwajima alisema operesheni hiyo mpya ni vita ya mwisho ya kumshinikiza mtu adabu, kumshikisha mtu adabu. Alisema tangu aanzisha hoja hiyo hadi sasa wahusika hawajajitokeza hadharani kujibu tuhuma hizo, jambo ambalo alisema linaonyesha alichokisema ni kweli. Mimi naamini nilisema ukweli, kwani kitendo cha kukaa kimya kinaonyesha wazi kwamba ni kweli ninachokisema, na kwamba na kama anabisha aje hadharani kukanusha akiwa na vyeti vyake, na mimi nitakuja na vyangu. Kuna baadhi ya watu wananisihi sana niache kumchambua, eti wanasema Gwajima acha hiyo inatosha. Mbona wakati Makonda ananihusisha na dawa za kulevya kuna aliyejitokeza kumwambia aache? Hii ni vita ya Mzizima ya kumshikisha mtu adabu itakayoitwa Hold the Final Battle of Good Manners, alisema Askofu Gwajima. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hii katika gazeti la Mtanzania na taarifa zingine zote pia utazipata kwenye gazeti Mtanzania.
Gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele limeandika JPM ampa mgodi Dangote deni la umeme la Iponza Zanzibar. Anasema hakuna siasa katika suala la malipo ya umeme na serikali ya Zanzibar inadaiwa shilingi bilioni 121. Ataka Dangote achimbe mwenyewe makaa ya mawe kwa ajili ya kutumia kiwandani kwake. Aagiza waliotimulia Msumbiji wachunguzwe kama ni raia wa Tanzania wasisafirishwe bure. Lakini pia viroba vya shilingi bilioni 10 vyakamatwa. Makonda amwaga machozi, Gwajima ashambulia. Maafisa waliokamatwa sakata la Faru John waachiwa. Obama akanusha kufanyia udukuzi simu ya Rais Trump. Waraka wa Lema wasubiri hadi amtembelee Lijualikali. Askofu Mokiwa azidi kubanwa, yeye ataka utaratibu ufuatwe. Nikipitia kiundani taarifa hii gazeti la Mwananchi, Askofu Mokiwa azidi kubanwa, yeye ataka utaratibu ufuatwe. Waraka wa askofu mkuu wa kanisa Anglikana nchini Jacob Chimeledya jana ulisomwa na Dayosisi ya Dar es Salaam ukibainisha makosa aliyofanya askofu wa dayosisi hiyo Dr. Valentino Mokiwa na wa kumtaka ajiuzuru wadhifa huo kwa hiari. Makosa ya Dr. Mokiwa yaliyobainishwa katika waraka huo ni pamoja na askofu huyo kufuja mali za kanisa na kuingia mikataba mibovu ambayo hailisaidii kanisa bali kwa manufaa binafsi ya kiongozi huyo. Hata hivyo, Askofu Mokiwa amepinga tuhuma hizo, awataka watu hao kufuata utaratibu wa kanisa na kuacha kumchafua. Akizungumza na gazeti hili jana, Askofu Mokiwa alisema alikuwa hajui kilichotokewa kuhusu waraka huo na hajui umetokea wapi. Akisoma waraka huo katika kanisa la Mtakatifu Albano jijini Dar es Salaam, mjumbe wa halmashauri ya Walei Helen Mkoma alisema Askofu Mkuu Chimeledya aliunda kamati ya kwenda kuzungumza na Askofu Mokiwa kumtaka achie nafasi hiyo ili kunusuru kanisa. Hata hivyo, Askofu Mkuu anasema katika waraka huo kwamba Askofu Mokiwa aliomba muda wa wiki 2 kutafakari swala hilo. Wiki 2 zimekwisha, lakini hajatoa mrejesho wote, huku kukiwa na viashiria vinavyoonyesha kwamba hayuko tayari kutia agizo. Askofu Mokiwa akijibu alisema ni kweli alikutana na watu kama watano hivi ambao walikwenda na msimamo wa kumshauri. Waliponiita kunishauri hawakunipa mimi ultimatum ya wiki 2 kuhusu kujiondoa hapo, nataka nirekebishe. Alisema kama wao waliamua kuitana na kufanya mazungumzo yao bila utaratibu, yeye hawezi kwenda nje ya utaratibu. Dr. Mokiwa pia alisema walipomshauri ajiuzuru, yeye aliwaambia wasome katiba ya Anglikana na pia wasome barua ya askofu mkuu ili wajue inakwenda kwa nani. Ukurasa wa pili gazeti Mwananchi linaandika maafisa waliokamatwa sakata la Faru John waachiwa. Maafisa watano wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA na shirika la hifadhi za taifa TANAPA walioshiriki mchakato wa kuondolewa Faru John katika kreta ya Ngorongoro na kupelekwa eneo la Grumeti Sasakwa walikuwa wamekamatwa na polisi kwa mahojiano wameachiwa. Habari za uhakika kutoka kwa maafisa ambao zimethibitishwa na polisi zilieleza kwamba wapo nje kwa zaidi ya miezi mitatu sasa tangu walipokamatwa Disemba 8 mwaka jana na wanaendelea na kazi. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo akizungumza na Mwananchi jana alisema maafisa wapo nje kwa dhamana wakati uchunguzi unaendelea. Ni kweli tuliokamata iwapo na wapo nje kwa dhamana na uchunguzi bado unaendelea, alisema Kamanda Mkumbo. Miongoni mwa maafisa hao waliokuwa wamekamatwa na sasa wameachiwa ni pamoja na Israel Naman ambaye alikuwa ni kaimu mkuu wa idara ya hifadhi wa Faruyo akiondolewa Ngorongoro, na wengine waliokamatwa na kuachiwa ni Cuthbert Lemea aliyekuwa mkuu wa kanda ya Kreta, Dr. Atanas Nyaki ambaye ndiye alishiriki kumdunga sindano ya usingizi Faru John na kumwezesha kubebwa. Kwa unaweza kuendelea kusoma taarifa hiyo katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo ukurasa mbele limeandika ajali ya basi roli mlima Kitonga ya jeruhi 12, taarifa katika ukurasa wa 27. Magufuli yaipa siku 7 wizara ya nishati, ukurasa wa pili taarifa hiyo ipo. Hatutawatetea Watanzania wanaoishi nje vibali bila vibali, taarifa hiyo katika ukurasa wa 3. Tani 99,000 za viroba za kamatwa. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hizi katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Tanzania Daima ukurasa mbele limeandika Makonda amwaga chozi, asema hata rudi nyuma. Gwajima alisisitiza alichokisema kuhusu Daudi Albert Bashite ni kweli, amsubiri aje na utetezi wa vyeti vyake ashushe nondo zaidi. Wema Sepetu asema bila Chadema ningehama nchi. Lema awasamea waliosababisha aswekwe rumande. Mbunge wa Kenya amtembelea. Korti yarejesha mawio. Rais Magufuli waliotumlia Msumbiji wasisaidiwe. Gazeti hili la Tanzania Daima liko na taarifa hizo, unaweza kuendelea kuzisoma. Lakini pia tukielekea katika gazeti la Ijumaa, ili ni gazeti la Udaku, kwenye ukurasa wa mbele liko na taarifa ambazo zinaonekana kama ambavyo zimeandikwa leo, lakini pia ukurasa wa nyuma kuko na taarifa ambazo pia zinaonekana kwenye ukurasa wa nyuma kama ambavyo zimeandikwa.
Tukikamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kwenye magazeti ya michezo, ukurasa wa mbele gazeti Mwanaspoti limeandika Simba wanabeba kama mnabisha shauri yenu, mafaza watatu wang'oka Yanga, Sanchez achekelea kipigo cha Arsenal, huyu Batuli amemkuta, Yanga ya banwa yapigwa fine. Lakini pia mmemsikia Mourinho alichokisema. Gazeti hili Mwanaspoti kwenye ukurasa mbele limeandika hivyo. Ukurasa wa nyuma limeandika we sepa, Sanchez yaambiwa aachane na Arsenal, hajielewi. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hizi katika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti Champion ukurasa wa mbele limeandika Yanga yampa zawadi Kichuya, kesi ya Goma kutoka First 11 ya Lwandamina, Simba waomba ubingwa kwa Azam FC, Ngasa bao la Ajibu sio halali, Keon sijawahi kuona Arsenal mbovu kama hivi, kukosa penati Msuva dai kuona mauzauza uwanjani, Juko aomba asicheze Simba Sports Club. Ukurasa mbele ndio umeandika gazeti hilo. Gazeti pia la Champion ukurasa wa nyuma limeandika Manchester United yaweka rekodi mpya, chipukizi amtoa nishati haye, sikuwahi kuona Arsenal ikicheza vibaya hivi. Wa Chelsea pia waambiwa vita ya ubingwa bado, Czech akata tamaa ya ubingwa. Na magazeti haya ya kimichezo yamekamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Unaweza kuendelea kuzifuatia taarifa hizo katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia kumbuka kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata zote kubwa ambazo zinatufikia kwa wakati na kwa haraka zaidi. Mimi ni David King na hii ni AyoTV na millardayo.com.